Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na bado tunayo neema alhamdulillah, tuko naye Maalim Hassan na tumekuwa tukizungumzia mambo mbalimbali kwenye vipindi vilivyopita, na leo mashaallah thumma mashaallah, tunasema tumeishika habari ya mjini leo. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Safi kabisa.
Salamu nyingi, watu wanafaidika sana, lakini wako wanasema tunatamani Maalim Hassan awe kila siku Alfatah TV online.
Asante. Tutafikia huko pengine.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam.
Mtazamaji, basi tutakuwa tunazungumzia misingi ya ndoa yenye mahaba, misingi ambayo ukiishi katika misingi hiyo utakuwa kwenye ndoa yenye mahaba. Lakini Mwalimu Hassan, pamoja na yote ambayo unataka kutambia leo, tungependa kufahamu hasa nini maana ya ndoa yenye mahaba. Karibu sana.
Haya, asante sana. Tukisema ndoa yenye mahaba ni aina ya ndoa ambayo wanandoa wanapendana, na kupendana kwenyewe manake unconditionally, bila masharti.
Naam. Naam.
Mwenzio anampenda kwa hali yake yoyote, unyonge wake, utajiri wake, labda ulemavu wake au rangi yake au kabila, anampenda bila manake kizuizi chochote.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ndoa ya mahaba ndani yake mna kukaa pamoja, kwa maana tunasema kile kitu kinaitwa mutuality, pande mbili ambazo ziko sawa, kila mtu mwenziwe anamuona wa thamani. Kila mtu anahisi kwamba mwenzangu akikosekana manake mie mwenyewe sina furaha. Kila mtu furaha zao zinategemeana.
Naam. Naam.
Na ndoa ya mahaba wakati mwingine hufikirii mwenzangu anitendee nini, wewe unaumiza kichwa nimtendee nini. Sasa yeye kufanya na kutokufanya ni hiari yake, lakini kwa formula za Mungu utakapomfanyia mtu wema nafsi yake inalainika. Soma Surati Ar-Rahman, anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan.
Illa al-ihsan.
Kwa kadri utakavyomfanyia wema katika mahaba, hata kama pengine yeye unamuona hana dalili ya mahaba, lakini as time goes by, kadri ya muda unavyokwenda, ule moyo wake unabadilika.
Aywa.
Sasa atakapobadilika yeye, Mwanzo ulikuwa wewe peke yako, pengine mahaba, mkaambukizana mahaba yenu. Sasa mnatoka daraja la mahaba, sasa mnaingia daraja la mawadda. Kwa sababu daraja la mahaba lina bezi upande mmoja.
Naam.
Unaweza kuwa na mahaba na mtu ukamnulia hichi ukamnulia, lakini moyoni mwake hakupendi. Sasa ikifika stage sasa ya kuanza kufanyiana, sio wewe kila siku na shida hii, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini wewe kuna kitu at least siku moja ulitafakari ukasema, ah, kisoksi hichi kitamfaa mume wangu hichi. Sio unaenda kulalamika tu hanipi huduma hizi, na huyo anayekupa una siku angalau unasema hivi vileja special kwa mume wangu hivi. Manake hiyo ndo daraja la mawada. Mawada manake kufanyia, na kwenye mawada sasa huko ndo unazaa kitu kinachoitwa huruma. Naam, hiyo ndo dhana ya ndoa ya mahaba.
Sheikh Hassan leo umechokoza habari nzito kweli kweli. Lakini hapa nataka kwanza nikuulize kijiswali kidogo kabla tujaingia katika hizi habari nyingine. Umesema kuna mahaba na mawadda.
Ndio
Na ukasema mahaba anaweza kafanya mtu mmoja
mmoja akamfanyia mwenzio wakati ule mwenzio la si naam.
ana habari.
Lakini ikifika daraja ya kutendeana sasa mtakuwa mshavuka mstari kutoka kwenye mahaba kwenda kwenye mawadda.
Mawadda
Naam.
hii inanipa picha, unaweza ukaishi na mke kwenye ndoa miaka 10 lakini msifikie level ya mawadda. Ni sahihi?
Naam. Mnaweza ukaishi na mwenzio pengine ukajikuta wewe tu una mahaba au yeye tu ana mahaba, na ndio maana kuna mtu kama mwana huyu asharifiki, najitahidi kumpikia, najitahidi kumfanyia, lakini ikija humu ndani kanuna tu. Umeelewa vizuri eh? Maana yake yeye anajitahidi kutengeneza mahaba, lakini anayetengenezewa mahaba harespond positively. Kwa hali hii inakuwa yapo upande mmoja. Naam.
Nini tabia hii ambayo tunaiona, tafsiri yako hasa na mada ambayo tunazungumza sijui itakuwa iko wapi?
Naam.
Tupo katika maisha ya ndoa, lakini wanawake walio wengi mno kwenye habari ladhi huwa hawaanzishi yale mapambano ya ndani ya chumba, wanawake waliokuwa wengi hawayaanzishi. Na kiukweli wakati mwingine wanaume wanakuwa wanaingia unyonge. Nimekuoa, mtu anahesabu labda mwaka wa pili wa tatu, mke hajawahi kuanzisha yale mapambano. Siku zote anaanzisha mwanamume yeye tu, yeye mpaka anajisi nyonge, kwani mimi nataka yeye hataki. Kwa hiyo hapa Sheikh Hassan, ina maana hapa hakuna tulichosema mawadda, hapa hakuna kwa mwanamke.
Hapana. Wana katika kitu cha thamani mwanamke ni mwili wake. Narejea. Katika kitu mwanamke anachokithamini ni mwili wake.
Naam.
Hata mwanamke akikuruzuku mwili wake, iwe halali iwe haramu, maanake huyo tayari amejifunga mabomu, ambao ni tofauti na mwanamume. Mwanamume mwili wake mara unasema kapeleka panzi, ukachukua mbuzi, ukachukua nani. Wako watu wanaitwa bestiality, au wanatembea tena wanyama, hazataka mbaka chizi. Mwanamume yeye mwili wake sio shida, mwanamume yeye siri zake, na ndio maana simu zao wanazibana sana, si kwa sababu labda wana michipuko, siri zake, mambo yake ya ndani hataki yatambulikane. Lakini mwanamke yeye mwili wake ndo kila kitu. Sasa katika mazingira ya kawaida mwanamke anapokuja, mume wangu tufanye, mume wangu tufanye, na wewe kisaikolojia hujui tu, lakini na wewe inakuathiri. Raha ya mwanamke yeye yule mwanamume aoneshe hamu za moja kwa moja kumfuata yule, lakini mwanamke anapokuja yeye, itafika wakati mwanamume itakuathiri kisaikolojia. Sawa sawa na mwindaji. Mwindaji siku anaenda kuwinda ndege au paa, akamkuta paa kakaa tu hivi, kwamba amkamate tu hivi, hajisikii. Ili ajisikie amtungue haswa. Umenielewa vizuri eh?
Na asante mwanasaikolojia.
Sasa ndo the same na mwanamke.
Naam.
Na kwa nini anafanya vile? Ile vile ndio inayovuta shauku ya mwanamume. Unajua kitu kwa unakitafuta kwa hamu. La kwanza hilo. Lakini la pili, hata na yeye mara nyingi anatumia lugha za ishara kuonesha ile jambo analitaka. Mwangu unarudi saa ngapi? Ukiulizwa mzee unarudi saa ngapi? Ujue kuna mtu ana shida na wewe, ana kijambo chake.
Naam.
Au unaweza ukae na mtu katandika vizuri, kafukiza vizuri, hata kama atakaa ukumbini, manake tayari Wewe mwenyewe anakuandaa kisaikolojia. Lakini inaonekana wanaume wengi hatufundwi, tunaoa tu kwa sababu tayari bana, mimi na kazi yangu bana, na uwezo wangu, acha nioe. Wao wanafundwa, lakini pia wameumbwa viumbe wa haya.
Naam.
Aje tu basi mwangu kavuta mkono. Na kama utamuona mtu ukiingia tu kakuvuta mkono, ana mental health problem, changamoto ya afya ya akili kwa maumbile ya mwanamke.
Akili.
Aidha haya zake zimepindukia, hana haya sana tayari, au kashindwa. Inawezekana we mwenyewe mzito wa jambo lile, au akukomoe. Na mara nyingi ukitaka ujue wanawake, baadhi ya waume zao wanapooa wanapata mental health problem, changamoto za afya ya akili. Kuna wengine ukishakuongeza mke ndo watataka kukufosi katika hiyo habari lazi, asubuhi, mchana, jioni, kama kukomoa. Ile si mapenzi, ni stress, sio? Na ndio maana nakwambia mwanamke akifanya hivyo maana ana mental health problem.
Naam, naam.
Naam.
Asante. Huruma ni nini katika ndoa na inajitokeza vipi katika maisha ya kila siku ya ndoa?
Asante sana.
Naam.
Katika ndoa kunahitaji huruma ya hali ya juu, na kunahitaji huruma katika kila hali. Kwanza, huruma inahitajika kumhurumia yule mwenzio, hasa mwanamke. Kila siku nasema kimaumbile wenzetu ni dhaifu mno, ni wadhaifu wa hisia.
Naam. Naam.
Mtu akikwambia mume wangu basi kaa tuzungumze, usimwambie mimi na mambo yangu mangapi, hebu niache, sitaki mambo yangu, maana yake wewe huna huruma. Umeelewa vizuri eh? Lakini na mwanamume naye anahangaika huko, anachuma, au sio?
Naam.
Sio akifika pale hata kuandaa aandae mwenyewe. Wewe umepika kapakue huko kwenye hotpot. Huna huruma. Lakini hata diction ni uteuzi wa maneno. Ikiwa neno lolote wewe unamwambia mumeo ama mkeo, na pengine unajua neno hili nikimwambia litamuumiza, maanake huna huruma. Mapenzi si kuumizana. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Na huruma ina process. Huruma haiji tu katika ndoa. Huruma inajengwa na vitu mbali mbali.
Naam.
Kitu kimoja kinachojenga huruma maanake ni ukarimu. Kadri utakavyokuwa unamkarimu mwenzio, au unapoonesha kitu tunasema empathy. Empathy, tatizo la mwenzio na wewe ukafanya lako. Anaumwa, basi pole mke wangu, basi leo usipike, nitapika, nitanunua chakula. Mume wangu unaumwa hivyo ndio unaenda kazini, kishafika kazini vipi, unaendeleaje? Basi mimi naenda kwa kutafuta dawa fulani, nikirudi angalau nje kuchua. Hiyo ndio huruma. Huruma wakati mwingine na kumsitiri mwenzio aibu zake ni sehemu ya huruma, kwa sababu utakapomwaibisha watu watamuona kinyago, nayo pia ni sehemu ya huruma. Kwa hiyo huruma ni dhana pana zaidi, na kwenye huruma sasa ndipo kunakozalishwa kitu kinachoitwa mapenzi. Na huruma ni product, sio ya mahaba, ni matokeo ya mawada yale tulisema mbele. Wewe ukimwona mtu tu anamsema mwenzio kwa ubaya mara kwa mara, hamlindi, hilo ni tatizo. Na huruma vile vile inajengwa na care, kumjali mwenzio kwa hali na mali.
Naam.
Huruma inajengwa vile vile kwa protection, kumlinda mwenzio. Watu wanapomzungumza vibaya, yule mkewe jeuri kama nini, wewe bwana Kisalum umwambie mkeo jeuri, usiseme kwamba sina cha kusema, nishachoka bwana, huyu mwanamke jeuri kweli kishanshinda. Hapana, mlinde, mwambie ana jeuri, hamjamzoea tu. Sawa, unamlinda 100%. Ukifika nyumbani utatafuta approach za kumrekebisha. Mke wangu, jitahidi, tusiwape watu maneno ya kusema, watu wenyewe tutafutia sababu tukue ndoa yetu hawa. Kwa jitahidi, onyesha hivi, usifanye hivi. Kwa mawaidha yaliyo au kwa ile tunasema kaulan sadida, kauli zile zilizokuwa nzuri.
Sadida. Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio tunasema kwamba huruma. Na mnapooneana huruma wenyewe kwa wenyewe, kitakachozalika pale psychologically, thamani ya mwenzio unaipandisha.
Ni vitu gani ambavyo vinapelekea wanandoa kuwa katika furaha?
Viko vitu vingi vinavyofanya wanandoa kuwa katika furaha.
Naam.
Na tukisema furaha katika ndoa, asili yake inajengwa na vitu vingi.
Naam.
Kwanza, kumpenda yule ambaye umo naye katika ndoa.
Naam.
Lazima uwe unampenda kidhati, si kwa kulazimishwa, si kwa kufata mali, Si kwa sababu ya kuona umbo au kwa shindikizo la watu. Yule ukhti bwana kahifadhi juzu 30, lakini moyoni mwako hana mvuto, achana naye. Narejea tena,
Naam.
mtu ili usije kumsumbua baadaye, tafuta mtu mwenye hulka nzuri vizuri, lakini yule unompenda. Hata hadithi ya Mtume, kitu cha mwanzo ameanza kutazama jamaliha, uzuri wake. Dini imetajwa mwisho,
Kwa hiyo Mwalimu Hassan unataka kutuambia hapa hata kama takuwa na Qur'ani madhali hujampenda usiingie.
utamsumbua. Narejea tena, utamsumbua. Mwanamke mwanzo awe hakupendi, ukimfanyia ikram mwisho atakupenda. Lakini mwanamme akishaanza kutoa dosari, watu wenye mwembamba mwembamba, mimi napenda watu wenye mashavu, mwenye hata hana mashavu, yale mashavu yatabaki vile vile, mijicho yake mikubwa, macho yale habadiliki vile vile. Kwa kila ukimwona inaweza ikawa shida. Wanawake wao appearance sio issue sana. Wao utu, mtu ambaye wakujali hisia zake awe yoyote, anaweza mwanzo ikawa shida, lakini kadiri akihisi huyu ni mtu sahihi, mwanamke yule atamganda maisha yake yote. Mwanamume akianza kutoa dosari mapema, huyu atamkumbuka pale anapopata matatizo tu, lakini muda wa kawaida ataona ndani ana kama mtu ambaye hana thamani yoyote. Kwa hiyo sifa ya mwanzo manake, ili una furaha katika ndoa, umuoe mtu unayempenda ndani ya moyo wako, furaha itatawala. Lakini furaha itatawala vile vile kwa kusikilizana. Mwenzio unampa, tunasema una pay attention kwa yale anayoyazungumza, na wewe inafika wakati unamsikiliza. Msiposikilizana, kwamba wewe kwa kuwa mwanamume uwe dominant, unachosema wewe ndio hicho hicho, hiyo kwanza ni ishara ya kiburi. Hiyo ni ishara ya excessive use of power, matumizi makubwa ya nguvu katika ndoa. Na ukifanya hivyo, mapenzi hayo hayapo, furaha itatoweka. Ila tanbihi,
Naam.
unaweza ukafanya kila unachokifanya wewe kwa mwenzio, lakini asifikie kiwango cha furaha. Tatizo hilo sio lako, hilo ni tatizo la makuzi na malezi yake yeye. Watu wengi waliopitia shida, inawezekana mtu kalelewa na baba na mama vizuri tu, lakini baba mkali, mama mkali, hana hata attachment ya upendo.
Naam.
Kwa hiyo mtu huyu toka udogoni mwake hana furaha. Usije ukafikiria furaha yake utaitengeneza wewe uliokutana naye miaka 25 mbele. Never ever. Furaha msingi wake unatengenezwa nyumbani huko. Au mtu anaanza mapema tu, amie mama hanipendi, anawapenda ndugu zangu tu. Inafika wakati mamake mara hasemeshani naye wiki, mara ndugu zake hawapatani. Usifikirie ukienda katika ndoa huyu mtu unaweza ukapata amani na furaha ya kweli. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake yote atakuwa atafeel insecure. Ni mtu ambaye hana amani, hajiamini yeye, hatokuamini na wewe. Hawa ndo wale watu ambao unasikia wana wivu mkali, mara kapekura simu, mara kakufuatilia kazini, mara sijui kapiga na chini simu, mara na kujibu neno lolote, kwa sababu anataka ile attachment ile aliyoikosa toka udogoni uikave wewe. Kwa hiyo kufika ile extremely point ni ngumu mpaka mtu huyu apate psychosocial therapy, apate tiba ya kisaikolojia.
Innal muhibba liman yuhibbu muti', wanasema Waarabu, hakika mwenye kupenda humtii yule ampendaye.
Naam.
Na sahihi Mwalimu Hassan, niungane na maneno yako.
Ndio.
Unaweza kumuoa mwanamke akawa hatajistiri, lakini kwa sababu tu ana kigezo kwa kakupenda kwa dhati atabadilika, na tumeyaona katika jamii mbalimbali.
Na wanawake wepesi zaidi kubadilika.
Naam.
Tena mwanamume kumbadilisha mwanamke rahisi sana, lakini kuna kazi kidogo mwanamke kumbadilisha mwanamume.
Naam.
Baadhi ya wanaume tuna misconception, dhana potofu, kumsikiliza mwanamke, kutafuta maelekezo ya mwanamke, tafsiri yako kwamba kana kwamba manake wewe umezidiwa, umewekwa hapa, lakini sio kweli. Wako wanawake wana maarifa mazuri tu, wana akili nzuri tu, kama tuwasikiliza wanaweza kutupa msaada mzuri pia.
Naam. Naam. Asante. Umoja na mshikamano una tafsiri gani katika maisha ya ndoa?
Katika maisha ya ndoa lazima watu wawe na umoja, na umoja wa kwenye ndoa unatakiwa ulindwe na wenyewe wale wanandoa wenyewe, bila kuzingatia kabila la mwenzio, Kwa sababu unaweza wewe umempenda ukapata pressure, mtu mwenyewe katoka kaskazini, katoka kusini.
Naam.
Sasa zikianza pressure hizo za kifamilia, unaweza ukenda mchomo, kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Si kweli kwamba watu wa eneo fulani wana tabia fulani, kwamba watu wote wako vile. Hayo ni makosa. Mungu ameumba haya makabila, mataifa mbalimbali na jinsia hizi tuweze kusaidiana tu, aliye bora ni mcha Mungu.
Naam.
Nadhani Hujurat, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakari waja'alnakum shu'uban wa kabaila inna akramakum inda Allah atqakum.
Sahih. Naam. Wa untha wa kabail litaarafu atqakum.
Mungu anasema kwamba enyi watu, nimekuumbeni makabila tofauti tofauti, nimekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, makabila tofauti, mataifa mbalimbali, ni mjuane tu, lakini aliye bora ni mcha Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba lazima watu wawe nao, tena washirikiane katika mambo yaliyo mazuri ya kutengeneza familia yao, washirikiane kwenye malezi, washirikiane pale palipokuwa pagumu. Mwanamke anacho amsaidie mume, mume anacho amsaidie. Hiyo ndio dhana nzima ya umoja. Lakini Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua lake.
Naam.
Usimpende mkeo tu peke yake, wapende na familia ya mkeo. Usimpende mumeo tu, penda na familia ya mumeo kwa hali yoyote. Wewe usiingie katika ndoa wewe ukawa ndo chanzo cha farka. Hicho kitu hakitakiwi. Mshirikiane vile vile. Hata kuna siku nyingine mnashirikiana hata kupika, mnashirikiana hata wakati mwingine familia fulani ina matatizo, shirikianeni. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, au sio?
Albirri wattaqwa ala alithmi waludwan. Naam.
Shikamaneni katika vitu vile vya khair, attaqwa, ucha Mungu, au sio?
Naam. Sahih.
Na wema, na acheni kushirikiana katika al-udwan, na mambo ya ithmu, ya uovu.
Naam. Naam.
Shirikianeni pamoja, basi na ndoa yenu itakuwa vizuri na Mungu ataleta baraka katika ndoa hiyo.
Naam.
Na kuna vitu hivyo muepukane navyo. Siku mtakayohasimiana, ugomvi wa kawaida, watoto wenu wasijue changamoto zenu. Mmoja akifanya triangulation, triangulation manake mnagombana bibi na bwana, halafu mkaita mtoto baba yenu ana hichi ana hichi. Hilo ni kosa kubwa na gharama yake mtailipa miaka mbele kwa watoto hao. Anaweza akajenga chuki kwa mzazi wake. Kwa dhana ya umoja inaweza ikapotea. Au family projection. Family projection inawezekana humwambii mtoto matatizo ya babake au ya mamake, lakini kila ukikaa akiingia mume umenuna na watoto wanakuona umenuna, watahisi kwamba baba hamfanyii mambo mazuri mama, na ile dhana ya umoja inaweza ikapotea. Umoja katika ndoa imo pamoja na hata kutembea pamoja. Leo tutoke out, bibi bwana mmetoka, twende mazikoni, twende harusini, twende, mmetoka pamoja, hata kula pamoja bibi na bwana, ni dhana ya umoja. Tena mnapokuwa na migogoro, wakati mwingine muda wa kula pamoja, kuna baadhi ya mambo inaweza kafutika. Mamangu mchuzi wapo haya, lakini kama mtakuwa hamfanyi mambo hayo inakuwa shida. Lakini umoja unaletwa vile vile kwa kauli, maneno. Tunapotumia maneno mabaya, na zaidi kwa wenzetu wanawake. Wanawake wana tabia kuweka vitu kichwani sana. Neno lolote utaona dogo unalomwambia yeye ataliweka kichwani kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaishi na mtu hana furaha tu, na mtu akikosa furaha hata umoja wenyewe unakuwa haupo. Kwa swala la umoja ni swala muhimu, adhimu, na ndilo linalotengeneza familia ikawa imara.
Kwenye jamii sasa hivi kuna migogoro mingi kwa wanandoa, na ukiangalia sehemu ya migogoro hiyo ni kuto kuaminiana.
Yeah.
Njia ipi sahihi hasa ya kutengeneza kuaminiana kwa wanandoa?
Asante sana. Kwanza, uaminifu na furaha, yani joy and trustship.
Naam.
Uaminifu na furaha na kuaminiana ndicho kinachozaa kitu furaha. Katika ndoa haiwezi kuwa ndoa ya furaha kama, au haiwezi kuwa ndoa yenye mapenzi kama wanandoa wale hawana furaha, hawaaminiani. Lazima wanandoa waaminiane kwa kila hali. Na kuna mambo mbalimbali ambayo tayari yanaweza kutengeneza uaminifu. Kwanza, kuepukana na tabia ya usiri. Mwanandoa ikiwa mambo yake ya usiri sana hamwambii mwenziwe, tafsiri yake na mwenzio naye atamficha. Kwa hiyo uaminifu vipi ushaanza kujenga, asijengi mie, lakini pengine inajenga kweli. Kwa tabia ya usiri iondoke kwa wanandoa.
Naam.
Lakini uaminifu wakati mwingine unakuja kwa kuambizana ukweli. Si kila eneo tunasema kwamba mwenzio umezee. Kuna mazingira mwambie hili linaniumiza, hili silipendi. Na hiyo ndio itazaa kitu kinachoitwa transparency, uwazi. Usipokuwa muwazi vile vile katika ndoa hiyo uaminifu hawezi kutokezea. Sasa uaminifu uko katika maeneo mbalimbali, tunaweza tukagawa. Kuna uaminifu wa fedha tu, mwenzio kaeka pesa zake, huna haja ya kuzichukua. Una shida mwambie, hatoi, fuata utaratibu. Ziko taratibu za kiserikali kabisa. Ustawi wa jamii akija tutamsaidia mtu asotoa huduma kwa watoto, sio?
Naam.
Fuata taratibu, usichukue bila ridhaa yake.
Naam.
Lakini kuna uaminifu vile vile unavunjwa katika kusema uongo, lakini huko masuala ya usaliti vile vile. Kuna watu si waaminifu katika masuala ya kula tu. Kwanza ukaleta vyakula vingi, baadaye akachukua akaenda kuuza nje, na mchele kilo 5 kuuzie. Yote hiyo ni kukosa uaminifu. Sasa mambo haya yote yakiwemo katika ndoa, huwezi kupata ndoa ya mahaba.
Naam.
Lazima katika ndoa watu waamini ya. Na kuna baadhi ya vitu usivifanye, hivi vitakupunguzia imani kwa mwenzio. Hupaswi kumpekura mwenzio kupindukia. Hatutakiwi tuchunguzane
Wala tajassasu.
wala tajasasu, tusikithirishe kuchunguzana. Ikiwa unaanza kupekura simu za mumeo, za mkeo, kumfuatilia kazini, hapo unaanza kuharibu kila kitu. Ifike wakati muamini mwenzio, hata ukipewa taarifa, kwa sababu wakati unaanza kuaminiana, akatokea mtu tu akakupa taarifa za mwenzio, mkeo ana hivi, ukalibeba moja kwa moja, achunguza, na kama hujagundua hilo, acha. Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki, kuna siku atamdhihirisha. Lakini swala la uaminifu katika ndoa ni swala la msingi. Lakini sasa kuna mazingira mwanamke anaweza akakosa uaminifu na akatoka nje ya ndoa. Mwanamume anaweza akatoka nje ya ndoa bila sababu yoyote. Mwanamke anaweza akatoka kwa sababu moja, revenge. Mwanamke ambaye ana vitu vinamuumiza na akapata ushawishi, hasa masuala ya kusalitiwa, mwanamke huyu anaweza akakosa uaminifu na akatoka nje ya ndoa kulipiza kisasi. Lakini wajue tu, mpige ngumi ukuta huumia mkonoe.
Naam.
Mwanamke anaposema analipiza kisasi, yeye ndo ataathirika zaidi psychologically. Akimaliza tu tendo lile, anarudi nyuma, ana feel guilt, na hii itamtafuna miaka yote. Na si hasha, kuna siku akadai talaka mwenyewe kwa kujuta. Hilo moja. Lakini mwanamke anaweza kutoka nje ya ndoa kwa sababu ya kuwa na mahusiano ya mtu zamani, muda mrefu, wakaachana, lakini alikuwa anampenda, akaolewa na mtu mwingine. Kama watakuwa na ukaribu, inaweza ikaathiri na akatoka nje ya ndoa na uaminifu ukapotea kwa mwanamke. Mwanamke anaweza akakosa uaminifu kwa tamaa iliyopindukia. Kwa hiyo haya yote yanaweza akapoteza uaminifu kwa mwanamke. Lakini sasa mwanamume anaweza akawa si mwaminifu bila sababu. Anaweza mwanamke hana dosari yoyote, kukosa hofu ya Mungu, kuwa na ushawishi, kuwa na cheo, kuwa na mali, kukaribiwa tu na wasichana wengi wengi. Hii inaweza ikamshawishi na akaingia katika masuala haya bila ya mwanamke kuwa na kosa lolote.
Asante. Tukiwa tunatamatisha, tuna vipengele viwili hapa tuende navyo. Tungependa kusikia pia uvumilivu katika ndoa hujenga mahaba kiasi gani, lakini pia swala la upendo, tungependa kujua upendo unaodhihirishwa vipi katika maisha ya kila siku ya ndoa. Karibu sana.
Haya, asante sana. Jambo la mwanzo ni jambo la tulisema, yes, ndoa msingi mkubwa ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Lazima tuvumiliane kwa sababu nyinyi mmetoka sehemu tofauti, malezi tofauti, na inawezekana pengine kuna tabia kabla ya ndoa hukuzijua, umezijua mle, vumilia na anza kurekebisha taratibu.
Naam.
Binadamu habadiliki. Kuna kitu kinaitwa revolution na evolution. Revolution ni drastic change, mabadiliko ya hafla. Mwanadamu haiko hivyo. Mwanadamu anahitaji evolution, mabadiliko yake gradually, kidogo kidogo, na wala haitakiwi kutumiwa nguvu kubwa. Kumtukana sana mwenzio, kuwa mkali sana, sio njia ya kumbadilisha tabia yake. Vumilia, tafuta misingi iliyo sahihi. Na kipengele hichi cha uvumilivu tutaifanya mada yake peke yake one day.
Inshallah.
Lakini kwa kumalizia, mapenzi ndio msingi, na msingi wa mapenzi ndio yale tuliyosema. Na usipokuwa na mapenzi, Basi ndoa hiyo haiwezi kusimama vizuri. Kwa hiyo kama mtu humtaki wala usimtese. Mapenzi yanauma mno. Kuna watu sasa ni vichaa kabisa kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wana stroke kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wakati mwingine hata hawali vizuri na misongo mikubwa kwa sababu ya mapenzi. Mtu humtaki, fuata utaratibu. Hata kuna visa vya kutosha. Mtume, kuna watu waliwaachisha kabisa, mimi mume huyu simtaki. Basi kama humtaki, kufuata utaratibu akaachana, kuliko kumnyanyasa na kumtesa mwenzio.
Naam.
Unapomtesa mke au mume, hutomtesa yeye tu, utawatesa na watoto na utaitesa familia yake, kwa sababu hakuna hata familia moja tu, yule kaka yetu yule mkewe anamsumbua sana yule. Manake unatengeneza uadui hata na watu ambao pengine walikuwa hawastahili kuingia moja kwa moja mambo yenu ya ndani katika ndoa yenu.
Hitimisho lako kwa leo Mwalimu Hassan?
Hitimisho langu, tuvumiliane, tupendane, lakini wakati mwingine tuwe tunatizama pia na historia za wenzetu. Tusiache kufata viongozi wa dini watupe mwongozo wa kiroho, lakini tusiache zaidi kuwafata wanasaikolojia wawe tiba kwa ndoa zetu. Nami na waruhusu, hata kama utapiga simu, tutawapa namba za simu tuwasaidie.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza ukapiga simu tu 0773 68 74 38.
Naam.
Ukibanwa, I will support you, ama nitakuunganisha na wataalamu zaidi.
Asante. Asante. Nakushukuru sana Mwalimu Hassan na mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kustafidi vya kutosha kwenye kipindi hiki cha Hubul Halal.
Naam.
Hili hasa ndio lengo la kuanzisha kipindi hiki, kipindi ambacho imekuwa ni msaada mkubwa kwenye familia nyingi na kwa wale ambao wanataka kuingia katika maisha ya ndoa. Mwalimu Hassan amezungumzia misingi ya ndoa yenye mahaba, lakini pia tumeweza kujua utofauti wa mahaba na mawadda. Hali kadhalika na kudokeza mtazamaji, usikose kipindi kinachokuja, tutazungumzia sifa za mke mwema katika ndoa na sifa za mume mwema katika ndoa. Kipindi nasema kitakuwa cha moto, usikose kuwa nasi upate faida maradufu zaidi kupitia Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salem na tuko naye Mwalimu Hassan. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.